Tena kwa mara nyingine, episode inayofuata ndio hii hapa sasa, kitu nakiita The Raven ama Kunguru Baba, ili hapa dude la ukweli kutoka mitaa Hombo the Family. Lakini nikukumbushe 0626260887 ni namba za simu. Ni katika huduma bora zaidi na huduma za kipekee ili uweze kupata zile tamkunoga zaidi. Karibu sana mzee, twenzetu katika The Raven ama Kunguru Baba. Fanalek hatari mzee baba yedede. Wanatuanzia hapa sasa. Wakati huo katika upande wa pili, mzee mzima bwana Jonas Hunyadi anazidi kutekeleza maagizo yake kuhakikisha kwamba anaandaa jeshi ambalo litapambana na hao wapuuzi wa Turuki kwa namna yoyote ile.
Nek. Nem kaptunk Albertől. Vigyétek Fegyverbe hív
Huyo hapa sasa mzee
magyar székely 100 szolá huszitákat is, akiket
anasema bila kujali ni wanajeshi wangapi wanakuja, bila kujali ni wanajeshi wangapi watakuwa mbele yetu, lakini tutasimama na kupambana nao.
Ségeink. Mentette meg őt.
Kikubwa zaidi ni kupambania ardhi hii, kwa sababu hapa ndipo tumezaliwa, hatutakwenda popote. Ngambia Miho, piga simu kwa watu wote, wape taarifa, waambie kwamba tunapaswa kujipanga ili tuweze kuhakikisha kwamba Hungary inasimama na hayupo mtu yoyote wa kuweza kututoa kwenye taifa ambalo tumezaliwa.
az a súlyát. Kinek?
Hapa ndipo tulipozaliwa, lazima tuipambanie nchi yetu.
Lelkét. Fegyverbe.
Mambo ni mawili tu, nchi yetu
Fegyverbe minden! Aki hazájának
na uhuru wetu, ndio vitu ambavyo unapaswa kuvipambania. Sauti yangu ni sauti yenu, hakikisheni amrudi nyuma. Anasema Rebeka, tupo tayari, hawatarudi nyuma.
Simon bá...
Simon, nakuamini. Huyu jamaa anamuita Simon, anambia sikiliza, ninakuamini na nina amani moyoni mwangu, ninakuhitaji sana kwenye mapambano haya.
Napot. Itt van.
Akamwambia ina shida mheshimiwa. Mzee mzima bwana Hunyadi, mwite bwana Jonas, ameshaanza mipango ya kuipanga vizuri ili aweze kupata kumiliki wanaita Hunyadi Castle. Haya, sasa huku ndani kuna jamaa mmoja kajifanyia kajijeruhi, kajipiga na kioo, kajeruhika, afu akawa ametulia hapa.
Erő, hogy vegyek.
Mara ghafla kuja, vipi? Wamenilazimisha nishiriki katika njama zao za hila.
Ségben.
Wamenilazimisha. Jamaa anadanganya. Ambaye tumechelewa sana.
A szakra korona nélkül.
Je, kutawazwa kwake kungekuwa halali bila taji takatifu? Anasema hapana. Kusingeweza kuwa kutakatifu kama kusingekuwa na taji.
A templomba.
Nifuate Cyprian. Akamfuata katika upande wa pili.
Szent István.
Mtakatifu Stefano, tusaidie.
Ez az országalapítónk meggyalázása, szentségtörés.
Unawanyanyasa waasisi wa taifa letu. Wamekuja kwenye sehemu hii. Yedede. Kuna vitu wakawa wanavichimbua hapa. Kuna yale makaburi ya zamani yafunikwa na mfuniko mzito, wakalifunua lile.
Bocsáss meg, nagyurunk,
Utusamee mfalme mtakatifu.
de az ország túl
Tunafanya hivi kwa ajili ya uhai wa taifa lako. Amekuja kuchukua crown hii hapa.
ezen a helyen tegnap
Mtoto mchanga atavikwa taji hii, lakini kutawazwa huko ni ulaghai.
csak hogy a csecsemők hiába lopták el.
Taji takatifu liliibiwa na wageni waovu, lakini hivyo lilitufanya tutambue kwamba mapenzi ya taifa hili ni makubwa kwa watu wake.
A hiába rá benne nemzet él. A nemzet egy.
Taifa ni moja, na kila mtoto wa Hungaria ni sehemu ya taifa hili, na kila mtu aliyezaliwa katika nchi hii ana haki ya kuipambania nchi hii.
És a nemzetnek réke. Ennek az ország koronáját fejére.
Vladislaus, tunakupa taji hii na tunakutangaza kwa mapenzi yetu kwamba wewe ndiye utakayekwenda kuwa mfalme wa taifa hili, na haya ni mapenzi yetu, kutoka kwa wakuu hadi wakuu, kutoka kwa wafalme hadi wafalme, maana sisi ni taifa kubwa, wa Hungary ni taifa kubwa.
Elfejez vezess jobbágyokig.
Sasa huyu Anaapishwa kuwa mfalme wa Hungaria. Lakini kumbuka kule katika upande wa pili nako wameshamwapisha yule mtoto. Ehe, hapo sasa uishi miaka mingi mfalme. Mfalme uishi miaka mingi. Huyu Chalindo ameweza kuapishwa. Tuje ndani ya Vienna, Austria. Huku ni ndani ya Vienna, Austria. Kuna usafiri ulikuwa unaingia hapa na ndani kuna jamaa mmoja alikuwa anakula zake hapa.
Wir nennen
Anasema huko Italia wanaita forchetta.
eine.
Forchetta.
In Florenz essen sie bereits in allen Palästen.
Wanatumia katika jumba la Florence tu.
Kann nicht anders.
Siwezi kupinga mtindo mpya kwa sababu ndivyo ulivyokuja na mfalme wako anahitaji.
Nach den neuen Moden.
Herzen. Das
Nashukuru sana kwa kumsaidia mwanamke yule ambao umeweza kumsaidia na umeonyesha uzalendo na utu.
Meine Liebe, nicht
Anasema siku zote mimi nimekuwa ni mtu wa kutenda mema, sipendi kutenda mabaya.
bescheiden.
Oder den Kampfgeist sie auf.
Japo yeyote ambaye anatamani nimtendee mabaya nitamtendea, tena kwa kiwango kile kile ambacho anahitaji kutendewa.
Die Ungarn hassen uns.
Anasema Hungary kwa sasa wanapitia kipindi kigumu
Auch eine zu bekämpfen.
Deswegen,
kwa sababu mtawala wao ameshakusha kufa Sigismund.
ihr erbt den deutschen Thron von meinem Vater und meinem
Anasema wewe ndio uliorithi kiti cha enzi cha Ujerumani.
alle Schützer von,
Wewe ndiye Mkristo bora mtawala.
damit das Geld, das
Ninatamani unitawale na mimi pia katika kiwanja changu cha mahaba, kiwanja changu cha malavidavi.
ihr habt, nicht meine Zeit könnte noch Ablauf halten.
Ninahitaji angalau niweze kufurahi na wewe kama hutojali.
Liebe.
Anambia hamna shida mpendwa.
Da.
Mazungumzo gani haya?
Ein Geschwätz.
Unataka nini kutoka kwangu?
Ihr seid lediglich die Tochter
Unajua ni binti ambayo unacheza na hisia zangu sana.
eines gewesen ist.
Ni binti ambayo unanifanya moyo wangu ushindwe kabisa kupumua.
Wir werden zu einer Übereinkunft
Tunaweza kuafikiana kwa namna yoyote ile bila hata masuala ya hila za mapenzi.
zu
Usijisumbue kwenye masuala haya. Unaweza kunipa.
genügt, wenn ihr euch hin.
Piga magoti. Piga magoti. Bibie akadondoka. Nami nitakupa maelekezo kwa nini nimekuambia upige magoti. Jamaa kashapandishwa maruani.
Eure Ansprüche Bezug auf.
Anaambia sikiliza, chochote unachokihitaji nitakupa.
Ihr übertragt Österreich böhmischen Besitz
Nifanyie burudani, niburudike. Jamaa muhuni kweli, kampigisha bibie magoti huku ni anateseka tu mwenyewe.
zu. Die heilige Krone der Ungarn verwahre. Und natürlich werde ich mich ab jetzt ganz persönlich um euren Sohn.
Wakulungu washaelewa bibie kapigishwa magoti kwa sababu gani. Aise,
Euer Sohn bleibt hier.
aliyosikiliza,
Es steht euch frei zu gehen.
mimi napohitaji cha kwangu huwa napenda nitimiziwe, napenda nipatiwe, sipendi kuyumbishwa yumbishwa.
Schutz. Ungarn
Umenisikia?
euren Sohn zurückgibt.
Kwa sababu mimi moyo wangu ni moyo wa Kijerumani.
Erst einmal lernen, richtigen Gebrauch von eurem Mund zu machen.
Ukimsikia Adolf Hitler, tumerithi moyo wake.
Vergesst nicht den Vertrag.
Usisahau kusaini mkataba huu hapo. Jamaa kashatimiziwa haja ya moyo wake, kashaburudishwa na bibie, alafu anasepa namna hiyo. Yaani kipindi hicho mwanamke alikuwa ana haki kabisa, walikuwa wanawafanyia wanawake chochote wanachohitaji kuwafanyia kipindi cha utawala huu wa Hungaria. Haya, jamaa kashajiridhisha, katembea.
Kell választásunk, Frigyes védelme nélkül senkik vagyunk.
Kaja huku ndugu yangu, jamaa pigwa kibao, mzee wa matamaa.
Jó az egészséged, Simon.
Afya yako Simon, vipi?
Fiam, inni akarsz ilyen kérdésekkel.
Nidhani unataka kunywa. Hapana, hilo swala kijinga.
Csak a kezed.
Nilitaka tu kukuuliza kuhusu mkono wako. Mkono wangu?
Lehet, nem kéne annyit
Labda unapaswa kupunguza kunywa pombe. Jonas, hakuna kitu kibaya kama kunywa pombe, kwa sababu unaweza ukalewa alafu maadui wakaja wakakuvamia, utashindwa kupigana nao.
A kezemnek se. Lovagolni.
Kwa hiyo wakati mwingine unapaswa kupunguza kunywa pombe.
Beszélni.
Talán ideje lenne pihenned.
Anasema labda unapaswa kuchukua rahisi.
Siet.
Nitafanya hivyo
Nekem később is szükségem lesz rád.
kwa sababu General ndio umenishauri na mimi sina budi kukubali.
Ebből a csatából most jobb, ha kimaradsz.
Olyan Isten nincsen. Vagy te csak akkor harcolsz, ha biztos a győzelem?
Sina mbaya.
Sasa tuje ndani ya Ottoman Empire, katika ngome ya Waturuki. Niache. Nasema niache.
Evlat.
Sielewi neno lolote lile unalosema.
Sultan kelleni kes.
Una bahati sultani hakukutaka. Kwenye ngome huku, ndugu yangu, mambo ni mazito. Katika ngome ya Waturuki mambo ni mazito kweli kweli. Bibi akashtuka tena kwa mara nyingine. Kashtuka na hema kweli kweli. Ghafla asikia sauti.
Grigore.
Gregory. Gregory. Tafadhali. Gregory kila siku anatamani kujidhuru, anatamani kujimaliza, lakini binti kila siku amekuwa akimwokoa. Anamwambia dada yetu Katalin ametuandikia ujumbe na anatukumbuka sana.
Hiányzó serege győz
Amesema ikiwa Muradi atamshinda tunaweza kuwa pamoja. Kwa hiyo usiogope.
Ki ellen győz Murád serege?
Muradi ni nani?
Izreci.
Eti ni nani? Na kwa nini anatutesa kiasi hichi?
ellen.
Anasema usijali, majira atakapofika tunakwenda kuupata uhuru wetu. Kipindi cha mateso kitakwenda kufikia mwisho. Gregory, huu ndo muhuri wetu.
A szultánnak van egy díszes
Sultani anajiambia ana uwezo, lakini mimi naamini tutakuja kutoka kwenye hii ngome wakati utakapofika.
apánknak. Össze
Hakuna madhara yote ya sisi kuwepo hapa, lakini inazidi kutuimarisha, kututengenezea njia ya sisi kutoka hapa.
ember életet. Azt akarom, hogy végre ti is megtaláljátok a helyet.
Nataka uzidi kutafakari, utafute njia na si kukata matumaini, si kukata tamaa. Unisikia Gregory? Hakuna kukata tamaa. Don't give up. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Hilo ndo neno pekee ambalo bibie aliweza kumweleza mzee mzima bwana Gregory. Gregory asikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni kufikia mwisho. Hakuna sababu yote ya kufikia mwisho mzee. Bwana, hiyo wanaita The Raven, Kunguru Baba, ikizidi kubamba zaidi kutoka mitaa Homba the Family. Karibu sana mzee, twende pamoja zaidi. Haya, ngoma ya moto sana hiyo inazidi kupamba zaidi. Karibu twende pamoja katika 20, katika 19 tukafahamu nini kinakwenda kujiri zaidi katika 19 hii hapa sasa mzee. Karibu sana, twende pamoja zaidi. Wanaita Kunguru Baba.